Tunaelezwa kuwa wanachama sita wa Chama cha Mapinduzi CCM hii leo wamejitokeza katika makao makuu ya chama hicho mjini Dodoma na kuchukua fomu kugombea urais wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Idadi hiyo ya makada wa CCM inafanya idadi ya wachukuaji fomu za kuwania nafasi hiyo ya juu kabisa serikalini kufikia watu 10 ndani ya siku mbili za ratiba hiyo. Akizungumzia wingi wa wachukua fomu katika katibu wa halmashauri kuu ya CCM idara ya organization Dr. Mohamed Seif Khatib amesema chama kitahakikisha kinatenda haki kwa makada wake wote kwa kuwa ndio msingi wa demokrasia. Mwandishi wetu Marin Hassan Marin ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Dodoma.
Chama cha Mapinduzi katika rekodi kubwa kabisa katika msimu wake wa kisiasa, saa 24 tu kupita makada 10 kuchukua fomu, haijawahi kushuhudiwa. Zoezi lenyewe la kutangaza nia limekuwa na kishindo kikubwa mno kisichowahi kusikika katika rangi ya kijani, na msururu umekuwa mrefu mno kuelekea nafasi moja. Nini tafsiri yake? Katibu wa organization ya NEC Mohamed Seif Khatib.
Mwanachama ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Huo ndio msingi wa chama chetu ama demokrasia. Kwa hivyo mwanachama anayetaka kugombea huwezi kumkataza kwa sababu unamvunja haki yake ya kichama. Kama unataka achague, basi mpe nafasi ya kuchaguliwa pia.
Huyu kanena hili, huyu kasema lile. Katika watangazania na wanaochukua fomu, ni ipi nafasi ya CCM?
Jambo kama una mashaka na jambo la chama na kiongozi, unazungumza ndani ya vikao vya chama, uzungumze kwenye mkutano hadhara. Kwa hiyo naamini kwamba wagombea watakumbuka kwamba kuna masharti ya uongozi, kuna kanuni za uongozi, lazima wafuate kwa jambo hili. Lakini hatuwezi kuwazuia watu wasitoe maoni yao, lakini wenyewe wajipime kwamba hili niliseme wapi na lini na kwa vipi.
Ndani ya ukumbi, waziri mkuu kwa miaka 10 katika zama za uwazi na ukweli, Frederick Sumaye alikuwa akichukua fomu.
Hatari katika nchi la matajiri na maskini lipungue, liendelee kupungua, lipungue mpaka mahali ambapo tutakuwa sasa hatuna matabaka yanayotengenezwa na hali ya kipato.
Mtu anayejivunia rekodi ya wanasayansi, makamu wa rais Daktari Mohamed Gharib Bilal akafuata.
Zamu ya Zanzibar. Chama chetu hakina vitu hivyo. Chama chetu tunachagua kiongozi au mwanachama atakayeweza kutuvusha. Hatujali wapi ametoka, hatujali rangi yake, hatujali kabila lake, hatujali dini yake, alimradi ni Mtanzania.
Balozi Ali Karume, mtoto wa pili wa mwana mapinduzi, muasisi wa muungano na rais wa kwanza wa Zanzibar, akaja hapa kwa mara ya pili.
Anayeomba kazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Balozi Ali Abeid Amani Karume, na kama nilivyosema ni sifa ya sita katika sifa 13 zinazotakiwa chama ni mtu ambaye anajua mambo ya kimataifa.
Kinara wa kampeni ya Safari ya Matumaini, waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa. Na alipowasili hapa, hadhira ikanong'ona, mtu wa uthubutu, mzee wa maamuzi magumu.
Sina mpango wa kushindwa, na wale mliokubaliana na sera zangu, tusali, tufanye bidii kushawishi ili hatimaye safari ya matumaini iwe ya uhakika.
Kada Amos Sayantemi ni mtu mpya kabisa ndani ya CCM kujitokeza ndani ya kinyang'anyiro hiki, huku Mheshimiwa John Magufuli akichukua fomu kimya kimya, akiahidi kuongea na waandishi wa habari siku nyingine. Katika kalenda ambayo ni dhahiri na bayana kwamba imecheleweshwa sana, Chama cha Mapinduzi kinasema kimefungua milango zaidi kikilenga demokrasi. Wametoka milioni, maelfu hadi mamia ya maili wakilenga nafasi moja, mrithi wa Rais Jakaya Kikwete. Marin Hassan Marin, TBC, Dodoma.